Karibu kwenye Gosachuma TV na hii ni Kitchen Session. I'm your chef President G, na leo tunakwenda kutengeneza moja kati ya vyakula vinavyopendwa sana na Walatini, kinaitwa chicken fajita. Fajita chicken recipe. Hiki ndio tunakwenda kukifanya. Uzuri tu naomba ushare, ucomment, usubscribe channel yangu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ni pamoja na kuwa na vipande. Mimi natumia vipande viwili vya kifua cha kuku ama chicken breast, na baada hapo unavikata vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kuweza kumarinate na kuweza kuchanganya kwenye mchanganyiko wako wa fajita recipe. Vitu ambavyo natakiwa kuwa navyo kimoja baada ya kingine nitaweza kukuambia wakati wa kumarinate. Kwa hiyo unachotakiwa kumarinate kwanza vipande vyako vya kuku, ambapo unatakiwa kuwa na olive oil, lakini vile vile unatakiwa kuwa na lime juice, lakini utakuwa na soya sauce vile vile utaweka chili powder, utaweka vile vile ground cumin, utaweka black pepper, vile vile utaweka cayenne, utaweka garlic ama vitunguu, lakini utaweka paprika, utaweka oregano, lakini vile vile utaweka salt and pepper pamoja na chili flakes ili kutengeneza mchanganyiko wako vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaanza hapo na una massage vizuri kuku wako katika kumarinate hapo takribani nusu saa hivi unafunika. Baada ya hapo sasa unaenda kuandaa vile vitu ambavyo vinaenda kuchanganyikana na wale kuku ambao utakwenda kuwakaanga hapo baadaye. Unatakiwa kuwa na vitunguu kama hivi, katakata vitunguu vyako vizuri kabisa, kitunguu maji hiki, lakini pia baada ya hapo fajita huwa inaendana sana na pilipili hoho. Kwa hiyo kata vizuri kabisa pilipili hoho zako, alafu zichanganye kwa pamoja. Kwenye kunogesha nogesha, mimi huwa napenda kutumia na cabbage. Kwa hiyo unachukua cabbage kidogo, unaenda kuiweka katika mchanganyiko wako huo, ambao baadaye utaweka frying yako, weka vegetable oil. Baada ya hapo unaweza ukaweza ukatumia butter. Ukishatumia butter unaweka kuku wako pasi na shaka katika kuwakaanga. Kwa hiyo naanza kwanza kukaanga kuku vizuri kabisa waweze kukaangika, unafunika. Baada ya kama dakika 5 hivi unaenda kuwatoa kuku wako, unawahamishia sehemu nyingine katika frying pan ile ile. Baada ya kuhamisha kuku, unaongeza mafuta kidogo tu. Baada ya hapo ukiongeza mafuta, unachukua mchanganyiko wako wa mboga mboga, unaanza kukaanga kwenye ile ile frying pan ili kuendelea kuwa na ile ladha ama ule utamutamu wa marination ya kuku. Baada ya hapo unaweka black pepper kidogo, unachanganya vizuri mchanganyiko wako. Baada ya kuweka black pepper unafunika kama dakika 5 hivi ili ule mchanganyiko uive. Baada ya hapo unarudisha wale kuku wako ambao umewakaanga vizuri kabisa, unawachanganya. Lakini kuna kitu muhimu unatakiwa kukiweka hapo, lemon. Hii inaleta ladha nzuri sana kwenye chicken fajita, moja kati ya vyakula vya Kilatini. Unatupia chumvi yako vizuri, unakoroga pasi na shaka yoyote, vitu vinakaa mwenyewe. Unaona mtazamo wake, unacheki ilivyo, funika kama dakika 3 4 5 hivi, alafu baadaye kitu kimetoka. Hii hapa ndio fajita recipe, delicious, so sweet, so good. Unaweza ukala na chochote yenyewe kama ilivyo, unaweza ukala na wali, unaweza ukala na ugali, vyovyote utakavyotaka.